Karibu katika sehemu ya 9 simulizi ya Chozi la Yatima toka kwa mtunzi wako Be Love Professional. Msimuliaji wako ni mimi Bido Makwinya, chini ya uandaaji makini Simulizi Mix Entertainment. Nikiwa sebuleni nikirudisha nguo za yule ambaye alinistiri jana yake usiku, yule dada ambaye nilikutana naye kule nilikokuwa nafukuzwa. Nilipofika sebuleni nilishangaa kuona kina Dadiana na Agnes. Tulibaki tunashangaana tu. Kwa upande wangu mimi sikuamini kama ningeweza kukutana nao pale. Hata wao pia hawakuamini. He, we Vanessa, vipi? Imekuwaje kwetu? Mbona uko kwetu? Dadiana aliniuliza kwa mshangao na kufanya yule dada pia naye ashangae. Kwani mnafahamiana? Yule dada alimuuliza Dadiana. Ah, ni ndugu yetu, mtoto wa mjomba. Kwani umemtoa wapi? Dadiana aliuliza yule dada. Ah, mimi nilikutana naye jana usiku, usiku wa manane tena, alikuwa anakimbizwa na vibaka. Kwa hiyo aliniomba nimsaidie. Na mimi nilimsaidia. Yule dada aliwahadithia na kuwafanya wote washangae. Wewe kwani imekuwaje mpaka ukimbizwe na vibaka? Ulikuwa unatoka wapi usiku wote Vanessa? Agnes naye aliniuliza. Ilibidi niwahadithie mkasa mzima hadi kufukuzwa kwa baba mkubwa. Walistaajabu kusikia mambo ambayo alikuwa anafanya baba mkubwa, japo hawakustaajabu sana. Kwa sababu aliniambia ile familia ndo hivyo, huwa na roho mbaya na ndio maana hata wao wanashindwaga kwenda kwa baba mkubwa. Sawa, itabidi ukae hapa na sisi, maana huna pa kwenda. Jisikie uko nyumbani, sawa? Dadiana aliniambia kwa kitabasamu na kunifanya nisiamini kama nimepata sehemu ya kujistiri, kama nimepata sehemu ya kuishi. Asante dada zangu, siamini kabisa nikaa nimepata sehemu ya kujihifadhi. Nawashukuru na Mungu awabariki sana. Usijali mrembo wetu, wewe sasa ni mdogo wetu kabisa. Sisi ni familia moja, kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Agnes aliongea na kuinuka na kuleta chai, tukaanza kunywa huku tukipiga stori tu. Na baadaye tulianza kukumbushana jinsi ambavyo walikuwa wameniwekea madawa katika juice. Tulijikuta tunacheka tu na kutaniana. Walicheka sana, baadaye akaniambia tatizo ulikuwa unazubaa sana wewe. Niliendelea kucheka tu. Hatimaye maisha mapya yalianza pale Sinza. Huku dada zangu wakinihudumia, wakininunulia nguo, wakinipeleka saluni, walininunulia mpaka simu, ili mradi tu nisijisikie mnyonge na nisahau yale maisha ambayo nilikuwa nikiishi nayo nyuma. Walijitahidi kunijali sana hata katika kula pia. Walikuwa wakinilisha vizuri eti. Ilifika wakati mwili wangu ulirudi kabisa, yani kama yule Vanessa ambaye nilijiona na nilijua siku zote. Figa yangu pia ilirudi katika hali nzuri kiasi kwamba kila mwanaume ambaye alikuwa ananiona, kila mwanaume ambaye ni rijali, basi alinitamani. Na hivyo ndivyo nilikuwa Vanessa. Sio kwa sasa ambao nilikuwepo kwa muda ule. Hali yangu ilikuwa mbaya sana. Sikuweza ningewapa, yani sikujua na wala sikuhisi ningewapa nini dada zangu kama shukrani yao kwa wema ambao walinitendea. Lakini mwisho wa siku niliamua kumwachia Mungu tu. Niliamini kwamba yeye ndo angewalipa na yeye ndo atawaongezea kwa kile ambacho alikitoa. Wala usijali mrembo wetu, wewe ni ndugu yetu, lazima tukujali. Dadiana aliniambia huku tukiwa beach tunapunga upepo na kuendelea kufurahia maisha. Lakini licha ya kwamba walikuwa wananihudumia na kunifanyia kila kitu ambacho nilijihisi huru kabisa, kuna kitu ambacho mimi nilikuwa sijakielewa. Nilikuwa najiuliza usiku na mchana, hivyo walikuwa wanafanya kazi gani? Mbona sijasikia kama yoyote kama ana saluni ama anauza duka? Niliona kabisa kuendelea kujiuliza katika moyo wangu ni sana kujidanganya, kwa sababu sikuweza kupata jibu. Ilibidi niwaulize kule kule tukiwa beach. Hivi dada zangu mnafanya kazi gani? Maana naona mnatokaga usiku mnarudi asubuhi, ama siku zingine mkitoka usiku mnarudi usiku huo huo, na siku zingine huwa mrudi kabisa hadi kesho yake mchana. Huwezi amini, yani swali langu liliwafanya wakacheka sana na walinishangaa sana. Lakini hata mimi niliwashangaa kwa nini walikuwa wanacheka, kwa nini wasingenijibu tu? Utajua tu mdogo wangu, wala usijali. Utajua tunafanya kazi gani, lakini mwisho wa siku na wewe tutakuingiza katika hiyo kazi pia, maana ni kazi ambayo inatupa hela. Si unaona?
Tunakula, tunavaa, tunafanya chochote ambacho tunajisikia. Kwa hiyo na sisi tunataka na wewe uwe hivyo hivyo. Fanya hiyo kazi, upate hela yako, uweze kujikimu kabisa katika maisha yako, si ndio? Dadi yeye aliniambia na kunifanya nifurahi sana kusikia maneno yale. Lakini walinifanya nifurahi pia kusikia kama atanitafutia kazi. Kwa nilitamani kuwa na pesa zangu mwenyewe. Niliamini kwamba nikiwa na pesa zangu mwenyewe pia nina asilimia kubwa kusimama peke yangu na kufanya maisha yangu. Alafu Vanessa, kuna baba mmoja hivi atakupigia jioni. Sawa? Mimi naomba umsikilize shida yake. Dagnes aliniambia hali ya kuwa tukiendelea kujibizana yale maneno kule. Lakini nilikuwa sijui ni baba gani ambaye alikuwa anamsema, ila kwa vile nilitokea kuwaheshimu sana, nilimkubalia tu. Japo sikujua yule baba alikuwa anataka nini. Jioni ilifika, tukarudi nyumbani kupumzika. Nikiwa nachezea chezea simu yangu, mara simu iliingia na kuhisi ni yule baba ambaye aliniambia Dagi. Nilipokea simu. Hello? Hello Vanessa, mambo mrembo? Yule baba alitaja jina langu. Safi. Wewe nani na umejuaje jina langu? Nilimuuliza. Lakini kipindi namuuliza amejuaje jina langu, niliweza kumuona Dagi pembeni akinikazia macho kwa hasira. Wewe bwana, usimuulize maswali bwana. Wewe vipi? Wewe atakalosema wewe kubaliana nalo. Aliniambia hivyo. Lakini kipindi sikio langu likitega kule kusikia jinsi gani Dagnes alikuwa ananiambia, sikio la upande mwingine lilikuwa linasikia ile sauti ya yule baba ambapo alikuwa akiendelea na maongezi. Usijali Vanessa, mimi nataka nikutoe out kidogo, twende sehemu. Aliniambia tena na nilijikuta nikimgeuzia macho Dagnes kumwangalia pale ambapo alikuwa ameketi. Lakini sikuwa najibu, nikamwambia sawa, wala haina shida. Sikuweza kujibu tofauti pale. Okay, basi wewe jiandae, mnyafumie kama robo saa hivi nitakuwa nishakuja hapa. Yule baba aliniambia na alikata simu. Yaani Vanessa wewe umezubaa hivi wachi? Mimi nimekuambia akisema kitu wewe kubali, usichezee bahati mdogo wangu. Huyu baba ni bilionea, yaani ukimnasa tu utakuja kuwa tajiri nakwambia. Wewe mwenyewe hutakuja usahau maneno yangu. Dagnes aliniambia na kunifanya nishtuke kusikia maneno yale. Nilijikuta namuuliza. Kwa hiyo Dagi ndio unataka kuniambia kwamba atakuwa mpenzi wangu au? Ndio. Awe mpenzi wako, atakupa vitu na atakuganda kama nini ukimpa mambo mazuri. Yaani atakupa kila unachokitaka. Dagnes aliendelea kunisisitiza. Lakini mimi nilikuwa sijawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Ndio kwanza nakuja kukutana nalo pale tena jambo lingine. Japo ni hawa hawa ndio ambao walikuwa wanatengeneza mazingira ya kunikutanisha na wanaume toka kipindi cha nyuma. Niliamua kuendelea kumuuliza. Sasa Dagi, mbona mimi sijawahi kufanya sasa itakuwaje? Ha, Vanessa, wewe kwani una miaka mingapi? Aliniuliza Dagnes. Mimi nina miaka 21 tu na wiki ijayo Mungu akipenda natimiza 22. Nilimjibu. Sasa una udogo gani? Ha? Wewe kama hujawahi kujaribu, sasa ndio leo hujajaribu. Kwani shida iko wapi? Dagnes aliniambia kwa ukali kidogo, hali ambayo ilinifanya nizidi kujihisi uoga pia. Lakini sikuwa na jinsi. Sikuwa na la kusema eti. Kwa sababu mazingira tayari yanataka nifanye vile. Nikisema nikatae, ingekuwa vipi kama angenifukuza? Niliamua kukubaliana nao huku nikiwa najiandaa kumsubiria yule baba aje. Muda ulifika na yule baba alikuja pale nyumbani huku akiwa anaongea na dada zangu na kuniangalia angalia kwa kitabasamu. Vipi papa, mbona unafurahi sana? Dagnes alimuuliza. Nimefurahi tu kumuona mtoto mzuri, mrembo, ameumbika. Sijawahi ona hapa Sinza. Yule baba aliwaambia kina Dagi na kunifanya niiname chini kwa aibu sana. Sasa kwani wewe shida yako nini? Ha? Yaani hapo ushindwe wewe tu. Dadiana alimwambia yule papa huku akitoa pesa mfukoni na kuwapa kina dada. Na aliondoka na mimi. Huwezi amini. Lakini kabla hatujafika mbali, Dagnes aliniita na kunipa salama kondom na kuniambia, mdogo wangu, usisahau kutumia hii, sawa? Yaani hakikisha unaitumia mpira ndugu yangu. Dagnes alinipa na kuniambia niweke kwenye mkoba.
huku nikipanda kwenye gari ya kifahari ya yule baba. Tukiwa njiani tunaelekea huko, aliniuliza, "Twende hoteli gani mrembo?" Kwa vile mimi sikuwa mtaalamu wa mahoteli, licha tu kwamba eti kuyaona, lakini pia sikuwa mwenye kuingia katika mahoteli hayo. Nilimjibu sijui, na mimi sikuwa ni mwenyeji wa maeneo hayo. Lakini nashangaa alinishangaa pia. He? Kwani wewe sio mwenyeji huku kama ndugu zako? Na aliniuliza pia. Ndio hivyo, mimi nimekuja tu kwa ndugu zangu wenyewe, wao ndio wenyeji. Kwa hiyo mimi sielewi chochote hapo unaponiona. Ha, basi haina shida. Yule baba aliendelea kuendesha gari na hatimaye tulifika hotelini. Palikuwa pazuri sana, ilikuwa ni hoteli ya kifahari, wanaitaga nyota 5. Kwani nilikutana na watu maarufu sana ambao nilishia kuona katika television tu. Unaponaje hapa? Umepapenda? Yule baba aliniambia kwa tukipanda lift kuelekea juu. Pazuri sana. Nilijibu huku bado nikiwa na shangaa shangaa tu. Mpaka tulipofika reception na kupewa funguo za chumba, tukaelekea chumbani, huku yule baba akivua nguo na kubaki na boxer na singlet tu. Akafungua jokofu na kutoa vinywaji aina ya wine na kumimina kwenye glasi mbili huku akininywesha. Hapana, mimi sinywi pombe, nilikataa kunywa. Vanessa, hii sio pombe, ni wine tu. Ni juisi tu za kawaida. Yule baba aliniambia na kutoa pombe kali katika jokofu. Na akaniambia, unaziona hizi? Sasa hizi ndio pombe kali, lakini hiyo sio pombe kali, hiyo ni wine tu. Yule baba akawa ananinywesha huku nikisikiliza ladha yake na utamu na uchungu kwa mbali kutoka katika ile juisi ambayo alinipa. Unaonaje ladha yake? Aliniuliza. Ah, niongeze tena. Nilijikuta naitamani na kuzidi kuitamani tena ile wine. Tulijikuta tunakunywa na kunywa mpaka nilianza kuhisi hali inabadilika katika maumbile yangu, katika maungo yangu. Nilianza kuhisi uchangamfu wa hali ya juu sana, na kila wakati nilikuwa nikicheka cheka tu. Lakini pia nilianza kuona joto, nilihisi joto sana. Niliomba nivue nguo. Yule baba alianza kunivua nguo, lakini alipokuwa akinivua nguo alikuwa ananishangaa sana. Nilimuuliza kwa nini alikuwa akinishangaa vile. Da, Vanessa, umeumbika, sijawahi ona kabisa. Yule baba aliniambia huku akianza kunipapasa papasa mwili wangu, jambo ambalo lilinipa raha sana katika mwili wangu, na kujikuta tunapeana mabusu moto moto. Kila mmoja alikuwa na hamu na mwenzie kwa wakati huo. Nilijifanya fundi, utadhani kama nishawahi kufanya mambo, kumbe nilikuwa sijawahi kabisa. Akaanza kunivua zile nguo za ndani ambazo zilibakia kwa wakati ule, na nilijikuta niko mtupu kama ambavyo nilizaliwa. Lakini pia naye alikuwa tayari ameshazivua zile nguo zake na kubaki pia kama alivyozaliwa. Alinichezea chezea na kunishikashika, lakini kwa vile nilikuwa katika hali ya pombe, nilihisi kawaida kwa wakati ule. Lakini mbali na yote, sikuweza kusahau kile ambacho alinipa Dagi. Alipotaka tu kuanza kuingiza, nilimzuia. Yule baba alishangaa kwa hali hii na aliniuliza kwa ukali kidogo, vipi, mbona unanizuia baby? Sikutaka kumficha, nikamwambia hapana, mimi naomba tutumie condom. Condom? Naye aliuliza kwa kushangaa pia. Nilimwambia ndiyo, naomba tutumie condom. Ina maana uniamini? Aliniuliza kwa ukali kidogo pia. Sikujua kwa nini alikuwa amebadilika ghafla, lakini niliendelea kubaki na msimamo wangu. Si kwamba sikuamini, lakini pia sikuamini. I mean kwamba nakuamini, lakini kwa upande mwingine sikuamini. Kumbuka mimi nawe ndo kwanza siku ya kwanza tunaanza hapa. Tutaanzaje bila kondom? Hatujui afya zetu, hatujapima. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi unaniamini? Haya, mimi sikuamini pia. Kwa hiyo naomba tutumie kondom. Yule baba alikaa kwa muda kidogo, hata ilipelekea hisia zake zianze kupungua, lakini baadaye alikubaliana na hali. Alivaa kondomu na huku alianza kunichezea chezea upya, na mimi akianza kunielekeza sehemu gani ambazo nilitakiwa kumchezea ili aweze kupata munkali zaidi.
Lakini mara nilianza kuona mambo yananibadilikia. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Chozi la Yatima iliyotungwa kwako na Dr. Bilove Professional wa simu namba 0658247651. Ama unaweza kumfuata Dr. Bilove Instagram kwa Brighton Official Love. Lakini waandaji wako hewani wa simulizi hii ya kusisimua ni Simulizi Mix Entertainment wa simu namba 0712505163, ambao wanapatikana Instagram Simulizi Mix. Lakini usisahau kusubscribe YouTube Simulizi Mix uweze kujipatia simulizi mbalimbali. Na mimi msimuliaji wako hewani ni Bido Makwinya wa mbili, nikikusimulia kabisa kisa hiki toka Simulizi Mix Entertainment inakonga nyoo zako.